Tofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika.
Ishi katika eneo hili la Manzese ni watu wenye upendo na utulivu, na ndio maana kwa kuzingatia kwamba jamii ya Manzese sio Manzese ya miaka ya nyuma, tumeamua kujenga hoteli nzuri na ya kisasa katika eneo hili la hapa. Tunaomba muwe mabalozi wetu wazuri kutufikishia ujumbe huo unaohusiana na usalama wa maeneo haya. Ndugu waandishi wa habari, napenda kuchukua nafasi tena kuwashukuru sana kwa kuweza kunisikiliza, na hiyo ndiyo taswira ya hoteli yetu. Asante sana.
5 ya utalii wetu Tanzania hauonyeshi tu maeneo ambayo ni 5 star, haupo kwenye maeneo ambayo pekee ambayo ni labda posta sijui wapi. Kwa hiyo tumeona kwamba tuje na sera mpya ambayo inasema utalii Uswahilini, na kwamba Uswahilini huku ndo tutakutana na mambo mengi ya kitalii na asili halisi ya Mtanzania, ikiwepo mambo ya kupikia na kuni, kupikia mkaa, japo sio kitalii zaidi kwa sababu kuni ndiyo asili yetu. Kuna mambo mbalimbali kama kucheza ngoma. Kwa tutajifunza ngoma nyingi, tutajifunza maisha halisi ya Mtanzania, maisha ya kuvaa kanga na sio nguo ambazo zinatoka nje ya nchi ambazo sio utamaduni wetu. Huku Uswahilini ambapo tumeleta wamekuwa wadhamini wetu, tumeleta semina yetu huku, tunataka kuonyesha jamii kwamba huku ndio kuna yale maisha ya wengine wanaita vigodoro. Kwa huku ndio kuna yale maisha halisi ya Mtanzania ambayo sio ya kufeki, sio ya kutengeneza, ya kufanya kwamba tumekuwa wa kisasa zaidi. Huku ndio kuna yale maisha halisi ya Mtanzania. Kwa hiyo tumekuja na kauli mbiu mpya ambayo inasema utalii na Uswahilini. Zaidi ya yote mtayaona hayo siku zijazo, kwa nini tunafanya Uswahilini na nini tutakifanya Uswahilini, kwenye kupika, kupuliza moto kwa mdomo na sio kutumia tena gesi na vitu vingine tofauti na vingi vingi vingi.
Tukajiandikishe. Tumebakiwa na siku chache ndugu zangu, twendeni tukajiandikishe kwa ajili ya zoezi la upigaji kura. Mwisho wa uandikishaji ni siku ya Jumatatu, tujitokeze kwa wingi. Kina mama, kina baba, vijana wote tujitokeze. Mkasubiri nini? Mida ndio kama hii ndugu zangu. Kesho sio yako, nenda kajiandikishe leo. Tujitokeze kwa wingi ndugu wananchi, kina mama, kina baba, vijana ambao umri unastahili, tujitokeze. Unaenda na majina yako matatu, wala huna haja ya kwenda na kadi ya aina yoyote. Unachotakiwa wewe ni kwenda kutaja majina yako matatu, ukisha pale unasaini, basi utakuwa umemaliza ile adhabu inayotakiwa. Ndugu zangu, tujitokeze wana Mnazi Mmoja. Hapa tuko kata ya Manzese, mtaa wa Mnazi Mmoja. Twende tukajiandikishe ili tuweze kupata viongozi tunaowataka. Bila kujiandikisha hutaweza kupiga kura. Tujitokeze kwa wingi ndugu zangu wananchi, wana Mnazi Mmoja. Hapa niko Mnazi Mmoja kata Manzese. Ndugu zangu wananchi, vijana, kina mama, tujitokeze, kina baba, wazee wangu, muda unatutupa. Tumebakiwa na siku chache tu. Mwisho uandikishaji ni siku ya Jumatatu. Unasubiri nini ndugu zangu? Tujitokeze. Vijana, watoto wadogo hapana, ni vijana wenye umri unaostahili. Tujitokeze kwa wingi kwenda kujiandikisha.
Subscribe MCL Digital.